2.4 nchini wanatarajiwa kuanza tathmini zao za kitaifa chini ya mtaala mpya. Watahiniwa hao wakiufanya mtihani wa KPSEA na KJSEA. Na kulingana na Wizara ya Elimu ni kwamba mipango yote iko shwari kwa mitihani hii itakayong'oa nanga hapo kesho. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Jumatatu hapo kesho, Wizara ya Elimu inatarajiwa kusambaza mitihani kwa wanafunzi wa gredi la 6 na la 9. Mitihani hii ikiwa ni tathmini ya shule za msingi, KPSEA na KJSEA. Katika msimu huu wa mitihani, watahiniwa milioni 3.4 wanatarajiwa kuifanya mitihani yao, wanaofanya mtihani wa KPSEA wakiwa ni milioni 1.2, huku wanaofuzu gredi la 9 wakiwa ni milioni 1.1. Kikundi hiki kikiwa ni cha kwanza chini ya mtaala mpya wa CBC.
This is the largest number of examination enrollment that has been done in this country, and we need each and everyone to have their hands on board so that we have a smooth transition. We have a smooth transition to grade 9, and our Form 4s do their best.
Kwa wanaofanya KPSEA, siku ya kwanza wataanza na mtihani wa hisabati na Kiingereza, na watahiniwa wa KJSEA mtihani wao wa kwanza ni lugha ya Kiingereza. Mitihani hii ya kwanza ikitarajiwa kuanza saa 2:30 asubuhi.
That as the students undertake the exams, allow them to do the examinations without interference and without any form of malpractice, so that whatever grade they get, the government is ready to do the 100 transition.
Hayo yakijiri, Wizara ya Usalama imewahakikishia watahiniwa wote na vituo vyote usalama wa kutosha wakati wa msimu huu wa mitihani.
They are on standby in case of any challenges, whether it is rain or whether it is any challenges of access to different places, to facilitate the Ministry of Education to ensure that the examination this year is successful.
Mitihani hii ya KPSEA na KJSEA inatarajiwa kuendelea kwa siku 3 na kukamilika Jumatano tarehe 29. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.